Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwamba tunaanza siku ya kwanza ya kongamano letu la kidayosisi la maombi na uamsho, kongamano la tatu tangu tumeanza. Na mwaka huu kamati yenu ya maandalizi ilikubaliana ya kwamba tuhame kutoka Makambako tufanyie hapa Njombe. Na kwa hiyo niwakaribishe sana katika usharika huu wa Njombe, mahala ambapo tutakwenda na jambo letu mpaka mwisho, na ninaamini Mungu atatubariki tu. Karibuni sana. Tunajua wengi wanaendelea kufika na wengine wanajisajili hapo nje. Bila shaka baada ya saa moja tutakuwa tumekamilika. Lakini sisi tuliofika basi tumshukuru Mungu pamoja kwamba siku tuliyoipanga imewezekana, na Mungu atabariki tu. Basi kabla ya kuanza, kabla sijamkaribisha Baba Askofu kwa ufunguzi, nimuombe Mchungaji Mtono ufanye sala, na ndipo tuchukue jukumu hilo la kuanza shughuli hii. Karibu.
Asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya neema, asubuhi ya baraka machoni pako. Umetukubali wewe tena kwa mwaka huu tuwe na kongamano hapa. Ninaomba uwepo wako na wingu lako liende nasi. Usiache kutubariki hatua kwa hatua, na wala usiache adui yetu afanye vita katikati yetu. Vita vyetu upigane wewe kwa mamlaka ya damu yako Yesu. Baba, tunakualika katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen.
Niombe tuketi. Tunajua tutahitaji baadaye kufahamishana uongozi, ama mtu akipata shida amuone nani. Yote haya yatafanyika baadaye, baada ya ufunguzi, kwa kufuata ratiba yetu, ili wale wageni na maeneo haya wawe wamepata nafasi ya kupatambua. Sasa bila kuchelewa, nichukue nafasi hii pia Baba Askofu kukukaribisha katika kongamano hili, hasa kwa kufuata ratiba eneo la kwanza la kufanya tendo la kufungua.
ili baada ya hapo sasa vipindi viweze kuendelea. Kama nilivyosema, kongamano hili sasa ni la tatu toka tumeanza kuwa na kongamano la kidayosisi, na sisi tunaona baraka nyingi tu kila mwaka. Tumekuwa Makambako hapo mara mbili. Tunadhani kwamba kadiri Mungu anavyotujalia tutaendelea kuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu kukusanyika pamoja na kusikia sauti ya Mungu kwa pamoja inatufanya kwanza kuwa wamoja, lakini pia kushirikiana vipawa, lakini pia kuomba kwa pamoja katika mambo mengi ambayo tunadhani ni muhimu tuyaweke mikononi mwa Mungu. Kwa nafasi hii basi niombe Baba Askofu nikukaribishe utufungulie kongamano letu. Karibu sana.
Nikushukuru sana mpendwa mkuu wetu wa jimbo, mwenyeji wetu wa kongamano hili mwaka huu kwa jimbo la Njombe, Mchungaji Sagaya. Wakaribishe mkuu wa jimbo la Chunya Chimala, ambapo utakuwa miongoni mwa wahudumu na wahutubu katika kongamano hili. Nikushukuru Mchungaji Mtono kama sehemu ya timu na kina Mkayula, sijui yuko wapi Mkayula, simuoni, yule kule. Nikushukuru na nitambue uwepo wa msaidizi wa askofu. Jana walikuwa Songea kwenye ibada ya kumwingiza kazini msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Ruvuma. Tuwape pole na safari, na pia karibuni nyumbani, majukumu yetu yako pale pale. Kabla sijafanya hilo tendo, niombe praise muimbe, ndipo tuingie kwenye ibada.
Shukuru sana mchungaji mwenyeji wetu kuandaa timu yetu hii ihudumu mkutano huu wakati wote. Nakushukuru sana. Wapendwa wana kongamano, hii ni timu yetu ya usharika. Yako makundi kadhaa yanayohudumu ibada zetu hizi za asubuhi, mchana, karibu kila siku iendayo kwa Mungu. Kwa hivi utakuta wanabadilika badilika, lakini wote wameandaliwa na wataendelea kuwahudumieni na mshirikiane nao. Lakini pia nataka niwatambulishe ya kwamba ibada zenu hivi hivi sasa zinarushwa hewani, ziko mbashara. Kwa hiyo kama una simu zako, una YouTube, unaweza kuwa unajifuatilia ibada inavyoendelea. Kwa hiyo iko hewani ibada hii. Kwa hiyo tunawaalika pia kutumia YouTube zenu ili muwe mnafuatilia ibada zenu zinavyoendelea na mkutano wenu utakavyokuwa unaendelea muda wote. Kwa hivi tumejiandaa kuhakikisha ya kwamba tunakidhi mahitaji ya mkutano huu mpaka mtakapomaliza. Mtapata na wageni wetu ambao tunao karibu kila siku ambao wanahudumu mikutano yetu hapa. Sisi wenzenu, huu ni utaratibu wetu wa maisha yetu kila siku. Kwa hiyo mtakapoona mnapokea wageni wetu ambao tunao katika kuhudumu mikutano yetu hii, basi muwe tayari kushirikiana nao. Tumeendelea kupokea baraka nyingi kwa uwepo wao katika huduma hizi ambazo kwa kweli tunashuhudiwa na tunashuhudia kuona baraka nyingi zikitendeka wakati wote wa mikutano yetu na huduma zetu. Mwaka huu mwezi kama wa sita nilibahatika kutembelea mitaani kwenye mitaa, na huko nilikuwa nafanya huduma ya uinjilisti. Kwa kawaida kuna maeneo mengine kama nakwenda kufanya uinjilisti huwa natoka Jumamosi, nitafanya uinjilisti mitaani hicho kijiji nilipoamua. Jumamosi yote inakuwa tu ya uinjilisti, kutembelea watu, kuwasalimia, kufahamiana majumbani mwao. Kwa hiyo huo mwezi nilikuwa hicho kijiji fulani, kama kawaida yangu, pale nitakaposema sasa itoshe, ni usiku, ni saa 12, nyumba itakayofika saa 12 iko hapo, huwa nalala hapo hapo, sitoki. Huwa sitoki, nabaki hapo hapo bila kujali ameandaliwa hajaandaliwa. Ndivyo ambavyo wanafanya. Nimeona inanibariki sana nikiwa na mimi katikati ya watu na kuyaishi maisha yao. Sasa siku hiyo ilipofika jioni saa 12 kwamba sasa hatuwezi kuendelea na uinjilisti, hapa ndio mwisho wa huduma yangu. Mama ni mama wa makamo kuliko mimi, ni mjane wa miaka aliyekula chumvi ya kutosha tu. Nikamwambia leo bibi, mama, leo mimi mtoto wako, mgeni wako, ninalala. Hakutegemea yule mama. Alifadhaika, alihangaika sana sana. Nikamwambia usihangaike, tulivyojiandaa ambapo ungeishi wewe leo tutaishi hivyo hivyo wote, usihangaike. Lakini alipata shida sana. Lakini baadaye alinizoea, akaona kumbe tunaweza kuzungumza pamoja, tunaweza kuketi pamoja. Na baadaye ameandaa chakula alichoandaa, kulikuwa na kande siku ile, nilizipenda sana. Pia kulikuwa na mlenda, alifikiri sitakula mlenda, nikasema mimi napenda mlenda, leta mlenda hapa. Basi akasonga na ugali, tulisherehekea vizuri sana, siku ilikuwa mzuri sana. Sasa moyo wake uliendelea kupata shida, akasema kweli mwenzi wangu Mungu alimuita siku nyingi, miaka mingi, na nilikuwa na mtoto wa kwanza Mungu alimuita, sina mtoto wa kwanza. Ninaona Mungu amenipa zawadi ya mtoto wa kwanza nyumbani mwangu ambaye ni wewe. Naomba uwe mama yangu. Akasema nakuomba uwe mtoto wangu wa kwanza. Na mimi nasema hata mimi mama yangu alishafariki, Wewe una bahati na mimi sina mama. Wewe sasa utakuwa ndo mama yangu na mimi mtoto wako wa kwanza, nakubali. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana ya kwamba tuunge undugu ukoo siku ile ile, ya kwamba basi mimi nimejitoa niwe mtoto wake wa kwanza na ndo mama yangu, maana mimi sina mama. Na kwa kweli sijalelewa na mama miaka mingi, kama nimekaa naye miaka mingi sana, labda miaka 6 tu. Baadaye sikumuona tena. Kwa hiyo nilifarijika kumpata mama, na yeye akasema na wewe utakuwa mtoto wangu wa kwanza, na mimi sana nakubali. Na baadaye usiku anasema, sasa mwanangu, nitakupa zawadi gani? Sina zawadi yoyote. Nikamwambia, zawadi ulionipa leo nilale humu ndani nile chakula chako ni zawadi kubwa sana. Sema haitoshi mwanangu, haitoshi. Sema kwangu mimi inatosha sana, na ubarikiwe. Sasa basi uniruhusu nikupe wimbo utakapo unatembea nao. Sema sawa, lakini uko kwa Kibena. Sema sawa, niko mbona mimi mwenyewe Mbena. Sasa wakati ule kwenye nyimbo zake, kwenye vitabu vyao vya Kibena vile ulikuwa ni wimbo zaidi ya namba 200 na kitu, 240 na kwa Kibena. Alipopiga sauti nikaona naujua, tukaimba wote, mimi muula ya maneno. Baadaye nikajua wimbo huu kumbe uko kwenye Kiswahili, wimbo namba 51, Yesu ndiye kiongozi wangu. Namba 51 kwenye vitabu vyetu, Tumwabudu Mungu Wetu, Yesu ndiye kiongozi wangu, ni zawadi aliyonipa yule bibi pale nyumbani usiku ule, na mimi nimeupokea, nimeuheshimu sana, na kwa wachungaji nimeshawatambulisha kwamba nimepewa zawadi ya wimbo huu. Siku nitakuwa niko kwenye jeneza hapa, wanasubiri kunizika pale, nimewaagiza wimbo huu uwe ni wimbo wangu mkuu. Kwa hiyo nimetoa tayari maelekezo, wimbo wangu mkuu niliopewa zawadi na yule bibi, kama atatangulia kufa, kwa atatangulia, maanake yeye ana umri mkubwa, lakini nikitangulia mimi atakuja ashuhudie zawadi aliyonipa, aone inatendewa haki. Kwa hivi niendelee kusema wachungaji, huu ndio wimbo wangu, nimepewa zawadi na yule bibi, na siku Mungu ameniita nikiwa humu ndani kwenye maombolezo, sehemu kubwa wimbo huu muendelee kuimba tu mpaka mtakaponisahau pale. Nimeomba sana Teddy kwamba nianze kuandaa kaburi langu, ananikatalia, sijui kwa nini. Nilitaka nilitengeneze, nilione, nilielekeze liweje, lakini hawataki kunipa hiyo fursa bwana Teddy. Nikaenda kulalamika kwa Askofu Maluma pale Mkatoliki, bwana mwenzako amekataliwa hili. Sasa kwa nini? Sijui, mapokeo ya sisi wenzako. Ah, twende bwana, twende tukakuonyesha. Yeye akaenda kunionyesha kaburi lake. Tukaingia mule ndani akanifunulia, nikaliona kaburi la Askofu Maluma. Bwana wenzangu ameshajikomboa. Kwa hivi ni mapokeo tofauti. Mimi ningependa kwa kweli ningepata fursa hiyo, na hata kesho kuta na halmashauri kuu nitaendelea kuishauri nitengeneze kaburi nikiliona mwenyewe. Sasa ningeomba basi hii zawadi alionipa huyu bibi tushirikiane tuimbe wimbo wa 51, Yesu ndiye kiongozi wangu, na baada hapo praise tena mtaimba wimbo, na ndipo nifanye tendo la ufunguzi.
Mungu andaa mioyo yetu kwa ajili ya ufunguzi wa hili kongamano hivi punde. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa mkono wa jirani yako, mwambie Njombe inaenda kubadilika. Njombe inaenda kubadilika. Bwana apewe sifa. Na mimi naamini kwenye hili kongamano, kila mchungaji atakaye kanyaga hapa, akirudi kwenye mtaa, akirudi kwenye usharika, moto wa maombi unaendelea. Haleluya. Ni kama vile Samsoni kipindi kile anaenda kuchoma mashamba ya Wafilisti ya ngano, akafunga mienge ya moto, wale mbweha wakatoka wakawasha moto mashamba yote. Na wakitoka hapa, kila mchungaji atawasha moto, Njombe itawaka moto, Tanzania itawaka moto. Piga kelele, sema moto! Haleluya! Kwa hiyo mwanakongamano, kaa uamke, kaa uombe kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Amen. Haleluya. Haleluya. Jina langu linaitwa Mwinjilisti Teddy Steven, natokea Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Msewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu ambacho washarika na watu wanataka wamuone Mungu. Wanataka wamuone Mungu. Ndio hitaji lao. Nakumbuka wakati tunaanza Kimara, watu walitoka makanisa mengine wakarudi wakahamia pale wenyewe, na wale walikuwa wamehama walirudi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huku kwenu Njombe bado, lakini mtarajie kwamba kadri tunavyoenda umeshakuwa mkoa, watakuja watu wa kila aina na mbwembwe za kiroho za kila aina. Watakapokuja hawa, msishangae mkabaki na mabenchi kabisa. Kama msiposimama kiroho kuhakikisha mambo ya kiroho yanasimama, mtashangaa watu wanaanza kuhama, wanawakimbia. Mtu mmoja alisema, kwa nini mtoto wako anahama anakimbia nyumba ya jirani? Watu wanalalamika, watu mnahama. Mwanzoni tulikuwa tunalalamika tu makanisani, huko ni kwa shetani, hao ni matapeli, hao ni watu wanaondoka tu. Kwa sababu hiyo sio dawa. Wewe ukiona mtoto wako anaacha kula nyumbani kwako anaenda kula kwa jirani, usimpige na kumwambia kwa nini unaenda kula kwa jirani. Kuna kitu anakipata kwa jirani huku hakioni. Sasa ukitaka akae nyumbani, kipike nyumbani. Sema amen. Sasa saa nyingine tunakuwa kama vile watu ambao tumepitwa na wakati. Jamani, kanisa lazima tubadilike. Hata majengo yamebadilika, hata mabenchi yamebadilika, hata uvaaji umebadilika, hata vyombo vimebadilika. Sisi kwa nini hatutaki kubadilika? Sema amen. Shike mkono jirani yako, mwambie badilika wewe. Lazima tufike mahali watu wamuone Mungu, watu wamuone Mungu. Ndio nataka niwaambieni kitu kimoja. Nimezunguka sana nikihubiri katika nchi hii. Mojawapo ya vitu ambavyo wanatuambia, wanasema nyinyi Waluteri, na ni Wapentekoste, nyinyi Waluteri Mungu amewajalia kuwa na watumishi wazuri. Yaani watumishi walioko ndani ya kanisa ni wengi na wako powerful, wako vizuri kweli kuliko mnavyofikiri. Na tunayo hiyo sifa. Kwa hiyo lazima tujiimarishe. Sisi ni kanisa la Injili. Lazima Injili ipigwe, lazima maombi yafanyike, lazima watu wafunguliwe. Msipofanya hayo, kanisa linabadilika kuwa kichaka cha wachawi. Ndio. Kuna maeneo mengine mtu anasimama anahubiri, anaanguka mchungaji, mara eti anasikia upofu, haoni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi niliwahi kushuhudia siku moja, nimeenda mahali kwa kuhubiri. Asubuhi tu nimeingia. Mtunza nani hawa katibu wa usharika akapigwa na mchawi pale pale karibu afe. Alafu yule mchawi mimi nimetoka tu akaanza kupiga kelele, jamani, jamani, shetani mbaya jamani, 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 yani alikuwa mzima, anaandika tu hapo hapo akambinyia hapo hapo. Niliporudi mimi nilijua tu, niliposikia wanapiga kelele nikarudi nikamuona, nikajua ni yeye. Nikamwambia mama, toka nje. Akatoka, nikamwombea akawa mzima. Lakini Shida vita ni nini? Alikuwa kwenye umoja, alikuwa anafundisha watoto wa Sunday school na ni mchawi. Alipokuja wakamtoa. Kitendo cha kumtoa ndio vita yake. Na kila mtumishi anayeingia, yeye ndio wa kwanza asubuhi anawahi. Lazima akuletee chai kwenye thermos, juice za watumishi. Haya, huna Mungu, unakwenda na maji. Utumishi huu tulionao ni vita. Ni vita, usifanye masiara na Mungu hachanganywi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Njombe lazima ibadilike? Wangapi wanasema Njombe itakuwa moto? Kama unaamini, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, tikisa. Sema power. Sema power. Alafu mtikise jirani yako, mwambie changamka, Njombe kumeinuka, Njombe kumebarikiwa, Njombe kuna Mungu aliye hai, Njombe kuna uponyaji ulio hai. Haleluya! Sema watake wasitake, injili itasonga. Hamwezi kubaki na Njombe ya kuitwa ya wachawi. Njombe ndio sifa yake. Huko nje wanajua Njombe. Tukiwaambia jamani tunaenda Njombe sasa, mkae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako sasa, ukisikia mtu tunaenda Njombe, waseme mmebarikiwa na Bwana. Na kwa kweli tumekuwa tunawaeleza na tunawarushia clips, wanashangaa. Hata asubuhi nimekutana na watu wa Dar es Salaam pale hotelini. Wanaambia uko hapa Kuna nini? Kama kuna Morning Glory hapa sasa. Tunakutanaga Azania Front. Kuna Morning Glory huko. Inajaa. Nikamwambia kibao, njoo uone. Njoo uone. Akasema leo nakuja. Wao wako kwenye kikazi lakini amesema atakuja hapa. Bwana asifiwe. Na mimi niwaambie baba askofu, mimi nilikuwa namwambia hata ndugu yangu jana hapa, kikundi cha sifa kiko vizuri sana. Kiko vizuri mno. Na mimi niwaambie songeni mbele, msirudi nyuma, msiinue tu kiburi. Kinachokuja kuharibu hivi vitu ni kiburi. Lakini kama kiburi kikiondoka, ukinyenyekea, Mungu atawainua na wengine mtashangaa mnavuka mipaka. Sema amen. Kabisa, mko vizuri, niwaambie ukweli. Hata wengine wa Dar es Salaam wanaweza wasione ndani. Wanaangalia chini, hawajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya wachungaji, wakuu wa majimbo, baba askofu na washarika wote. Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tuko pamoja, tunaamini wiki hii itakuwa ya baraka na tutatoka tukiwa wapya katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Niwakaribishe hawa mtakuwa nao leo, ndio wanakongamano ndio wanaingia.
Praise. Asanteni sana Praise kwa kusifu sana, asante. Basi wachungaji, kama wanavyosema watumishi, tukitoka hapa basi tutoke na ujumbe wa kubadilika, na yanawezekana, yanawezekana. Asante sana. Yongolo amesema bado ni Waluteri kabisa. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitumie nafasi hii na fursa hii kama nilivyoombwa na waandaaji wa kongamano hili nipate kulifungua. Ninashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa nifanye kazi hii. Ningeweza kumpa wajibu huu utendwe na mwingine yeyote, na bado halingekuwa limekosewa jambo. Mmekuwa mmeitumia haki yenu na uhuru wenu bila kuhukumiwa wala kuulizwa na yeyote. Nipende kuwakaribisha hapa Njombe, makao makuu ya diocese, lakini penye usharika wa Njombe ambao ni usharika wa askofu. Huu ndio usharika wa mimi pia, na ninyi wenzangu wachungaji mna sharika zenu, na mimi mwenzenu ndio usharika wangu. Sawa wapendwa, ninawajibika, ninawaelekeza tufanye nini, tufanye nini, na mimi nawajibika hapa. Sasa na wewe una usharika na mimi na usharika. Sasa tuwe tunalinganishana sharika hizi zinatofautianaje? Usharika anaoongoza mchungaji Mengele na usharika anaoongoza mchungaji Simangwa unatofautianaje na kwa nini? Mimi na msaidizi ndio usharika wetu. Sawa bana, usio kasema yeye mimi na mwenzangu ndio usharika wetu ambao tumepewa, tuusimamie, tuutumikie. Naamini katika muda wenu wa kuwepo hapa mtayaona mambo kadha ya kiibada yanayofanyika katika usharika huu. Kama nilivyosema, tuna wageni wetu, tuna taratibu zetu za kila siku za ibada, hatutaziacha kwa sababu ya kongamano, lakini kongamano lishiriki maisha yaliyopo hapa usharika huu. Ninawaalika nanyi mpate kuyashiriki hayo ambayo yanafanyika hapa usharikani. Ama kwangu mimi ni fursa nzuri ya kukutana nanyi, ikiwa ni mara yangu ya mwisho ninapojiandaa kustaafu na kuandaa kuikabidhi dayosisi kwa yule ambaye Mungu atamuinua aitumikie dayosisi hii. Naomba niwaombe sana mtumie kongamano hili pia kusema na Mungu na kumwomba Mungu ili amwandae mtumishi atakaye watumikieni sawasawa na matakwa yake Mungu. Hili nalo si jambo dogo, wala msifanye mzaha, bali tulipigie magoti ya kweli. Lakini pia niwashukuru sana wanakongamano kwa mzigo mkubwa ambao mmeendelea kuubeba pasipo kuchoka kwa ajili ya kuombea dayosisi yenu. Naamini kabisa dayosisi yetu imebaki imara katika misingi yake kutokana na ninyi waombaji kuiweka mikononi mwa Mungu kila mlipokuwa mkiomba. Vinginevyo, misukosuko iliyokuwa inajitokeza ingetufanya tupoteze dira yetu na tupoteze uwakili wa kuitunza dayosisi yetu. Ninawashukuru sana watumishi wote wa ngazi mbalimbali waitumikiayo dayosisi hii. Niwashukuru sana waumini wetu wote wa dayosisi yetu ambao walisimama imara bila kuteteleka wala kuteteleshwa na kila aina Ya vichafuzi na vichochezi vilivyokuwa vinawapitia washawishi kwa ushawishi wa upotoshaji. Na huko nilikuwa najua zinapita fomu mjaze kumkataa askofu, zinapita fomu mjaze kukataa kutoa sadaka. Nilikuwa najua, msifikiri nilikuwa sijui, nilikuwa najua. Ni usharika moja tu walijaza watu 30. Sharika moja katika sharika zaidi ya 80. Ni usharika moja ambao walisaini kumkataa askofu na kukataa kutoa sadaka. Lakini kilichoshangaza, ninayo pale mafomu yako pale ofisini. Kilichoshangaza, wameorodheshwa, ni wazi ni mtu mmoja alikuwa anawaorodhesha watu wote katika wale watu 30. Alafu mtia sahihi tuseme ni mimi nimewapa majina yote aliyotia sahihi ni Mengele, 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 Mengele yote jina la kwanza. Unaona shetani anavyojifunua. Kwa hiyo majina yote mtia sahihi akawa ni mtu mmoja. Toka mtu wa kwanza mpaka wa 30. Mengele, Mengele ndio signature ya mtu, ndio signature yao. Wanajiorodhesha kumkataa askofu na kwamba hawamtambui, hawatatoa sadaka, hawatashiriki lolote. Na nikaona hebu nijiridhishe niende pale kwanza. Nikaenda fanye ibada. Na yule mtumishi niliyemwomba tuongoze anambia, mimi leo hapa sisemi lolote, lakini wewe mnenaji ukifunuliwa sema nao, lakini huduma niliyoiandaa nitaifanya, nitaifanya nione. Nilifika pale asubuhi vizuri tu, karibishwa na wenyeji vizuri, wachache waliokuwepo, mpaka kengele zimepigwa za kuanza ibada. Nikaona mwanzo wa ibada ule, nikaona hapa inawezekana kile kitu kipo. Mwanzo wa ibada, maana unaona watu hawazidi watano na si kawaida. Nikaona inawezekana wale waliosaini kuna ukweli, au kinachosemwa usharika huu kina ukweli. Basi muda umepita, baadaye katika muda mfupi nikakuta kanisa limefurika mpaka nje. Limefurika, hakuna viti mpaka nje. Nikashangaa, hao waliosema hawamtaki askofu iweje tena wafurike na watu wengine wako nje? Na yule mchungaji akasema, unajua tumeandaa kongamano liko mahali fulani, hakutakuwa na watu leo hapa, imegongana, kwa hiyo nisamehe sana. Sema hamna shida, liko kongamano nitakwenda huko huko, nitakwenda na nitakwenda kulifunga hilo kongamano. Unaweza kuona Ibilisi anavyoweza kutotekeleza matakwa mnayo mtu mtumishi anayofikiri atekeleze mapenzi ya shetani, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo upotoshaji ulikuwepo mwingi sana, lakini mlisimama imara. Ninawashukuru sana. Ninawaomba sana wakati wote muwe imara katika imani zenu na kuisimamia imani yenu vizuri. Katika ufunguzi wa kongamano hili, pamoja na kwamba kwangu mimi ninaagana nanyi, na kwa kweli naagana nanyi kwa sababu kongamano la mwakani nitakuwa nimeshapumzika. Kwa hiyo ndio nafasi yangu ya mwisho. Fika mwezi wa 5 nitakuwa na muorienti tu askofu mteule atakayekuwa yupo mwakani. Kwa hiyo nyajibu nyingine nitakuwa namwachia mteule akazitende. Kwa hiyo hili nina hakika ndio kongamano langu la mwisho katika dayosisi hii kulifungua na kuwageni pia. Kwa hivi naongea nanyi kwa mara ya mwisho. Na kwa kweli baada ya kuagana nanyi, na mimi nangoja unyakuo wangu. Na ndio maana najiandaa, nimejiandaa kabisa. Kabisa nimejiandaa. Askofu Lukilo alisema hapa wakati anafungua kongamano la wamama, ilikuwa nilifungue mimi, ilikuwa nilifungue ile kongamano la umoja wa wanawake katika mji huu. Nikawa nimesafiri, nikamwomba, ndo alikuwa askofu wangu mkuu wangu mstaafu ambaye nimechukua madaraka kwake. Kwa hiyo nikamwomba afungue ili kongamano. Katika kufungua ile kongamano alisema na kama wako wakina mama wanakumbuka, watakumbuka. Siku ile askofu alisema nini? Alisema na alirudia. Nilipopitisha ile clip baada ya kufa, nilicheza ile clip nikaifuatilia. Alisema mara tatu, jiandaeni kufa vizuri.
Jiandaeni kufa vizuri. Jiandaeni kufa vizuri. Mimi nimejiandaa. Ndivyo alivyosema. Alirudia mara tatu. Ni wiki hiyo hiyo akafariki. Wiki hiyo usiku saa 9 nimeitwa kufika nyumbani, mzee amelala. Just like that. Amelala mwisho. Nilifadhaika, madaktari sema hebu tikisa moyo wote, sema huo moyo hapo. Walitikisa baada ya wapi? Nikisema rudia, tikisa tena, tikisa wapi? Sema askofu ametuacha. Wenyewe walisema expire. Amesha expire. Sikuamini. Kwa hiyo niwahakikishie nimejiandaa hata mimi. Baada ya kuikabidhi diocese hii mwezi wa 10, lolote nalisubiri kwa safari yangu ya mwisho. Kwa hiyo niliwa praise kweli, sitataka mlie. Na mkilia nitawaona. Kwa hiyo jipambeni ile siku, muipambe kuliko kawaida, watu warukeruke, sio kukaa wamenung'unika jela. Ipambeni watu warukeruke kweli kweli. Mnasikia wanangu? Ipambeni sana siku yangu ikifika. Basi naomba niutumie mfano wa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo alipowachagua wasaidizi wake wale 72 ili waende wakiwa wawili wawili katika maeneo mbalimbali kufikisha mafundisho yahusuyo habari njema. Simulizi hili linatumia kama alivyoiandika mwinjilisti Luka mlango wa 10, lakini nakaa zaidi katika mistari ya kuanzia 25 mpaka 37. Na hapa naomba niwasomee mazungumzo ya Yesu anapotekeleza kuwachagua wale 72, mbali ya wanafunzi wake, mbali ya wanafunzi, lakini wale 72, ili sasa waendage wawili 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 maeneo mbalimbali kuhubiri. Na katika ule mstari wa 20, mlango wa 10, sasa mstari wa 25 mpaka 37 anasema hivi: na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Kuhani alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Kuhani akapita kando, Mlawi akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona, anasema kwanza alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, Akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Sasa Yesu, huu ni mfano, anamrudia mwanasheria. Mwanasheria, waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Mwanasheria akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana wetu Yesu Kristo anawataja wanaotajwa katika mfano huu ili amjibu mwanasheria ambaye alimuuliza Yesu swali la kumpima. Ni kweli mwanasheria alimuuliza Yesu swali hilo. Hapa sio mfano. Mazungumzo ya mwanasheria na Yesu haukuwa mfano, ni kitu cha kweli kilichofanyika. Alimuuliza maswali hayo Bwana Yesu. Mazungumzo ya Yesu na mwanasheria haukuwa mfano, ni kitu ambacho kilitokea kweli. Ni kweli mwanasheria alimuuliza Yesu swali hilo, lakini majibu aliyoyatoa Yesu Kristo yalikuwa ya mfano tu, ni mfano tu, ili aweze kumpa majibu huyu mwanasheria, lakini yenye kumtosheleza mwanasheria juu ya swali lake. Katika mfano wa kulijibu swali la mwanasheria, anatumia mifano ya makundi maarufu ya kiutumishi au katika huduma. Kwanza, mwanasheria hawa walikuwa wamebobea sana katika kulichambua neno la Mungu, hasa vitabu vya Torati au sheria. Vitabu hivi vitano vya Mwanzo, hii ilikuwa ni kazi yao wa hawa wanasheria, kuvichambua, kukaa kichwani sheria kwa sheria. Maana sisi Wakristo ndio sheria zetu hizi. Sisi Wakristo vitabu vitano hivi ndio sheria zetu. Kwa hiyo hawa walibobea sana kuzijua sheria zote kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka vyote vitano vinavyofuatana pale. Kwa hiyo alikuwa ana uhakika na swali analomuuliza Yesu. Kwa hivi walikuwa wanapenda sana kumpima Yesu kwa vile waliamini hafahamu sana au hajasomea mambo ya hayo maandiko matakatifu na hasa vile vitabu vya Torati. Pili, katika mfano wake Yesu Kristo kwa mwanasheria sasa anamuhusisha kuhani. Kuhani kwa sababu hawa makuhani ndio waliokuwa wanasimamia utekelezaji kwa usahihi ibada na neno la Mungu katika masinagogi. Makanisa kama haya ndio walokabidhiwa makuhani kusimamia huduma zote, taratibu zote za ibada ziwe zinakwenda kwa usahihi wake. Kwa hivi makuhani katika jicho la kibinadamu walipaswa wawe ni mfano mzuri wa kuigwa, na wao wenyewe matendo yao yaonyeshe utekelezaji wa mafundisho sahihi ya Mungu. Tatu, anatajwa Mlawi katika mfano wake Yesu Kristo na kile ambacho hakikutazamiwa Mlawi akifanya hivyo. Walawi ndio ukoo au kabila pekee kwa jinsi ya Wayahudi Ambao walikuwa ndio wahubiri wa neno la Mungu, ni kama wachungaji na wasimamizi wa neno la Mungu, wakihakikisha linatekelezwa kwa usahihi wake. Nne, anahusishwa katika mfano huu Msamaria. Kwa jinsi ya Wayahudi, Msamaria ni tabaka ambalo lilidharauliwa sana. Wasamaria walidharauliwa sana, walikuwa hawezi kumsalimia mtu. Akitaka kumsalimia anavaa glove. Myahudi akimwona Msamaria kusalimiana, anavaa glove ndipo amsalimie, kwa sababu waliona ni taifa, tabaka ambalo halina heshima, ni kama limedharauliwa, limepuuzwa. Ni kama ukienda India, ile kundi la caste lile, ukienda India wale caste wale hawasogelei kwa wakubwa. Hata ukienda Misri wale wanaita bawabu. Bahati nzuri nimeishi Misri pia na pale Cairo, wale bawabu, ile nyumba ina ghorofa, nyumba zao zina ghorofa sana. Mabawabu wanakaa chini chini kabisa, anawaweka pale watumishi wake. Akitaka kwenda sokoni kununua kitu anashusha kikapu kwa kamba. Mabawabu ni kukisalimia kikapu, shikamoo, unasemaje? Anaongea na kikapu. Bawabu anaelekezwa, atasoma pale, nenda kalete nyanya nini na nini na nini. Haya, akishaleta anaweka pale, shikamoo, anakusalimia, nimerudi, anavuta yule bwana wake. Wapo. Sasa ni kundi kama hili ambalo Yesu analizungumza katika maisha ya Wayahudi, hawa Wasamaria ambao hawakuwa na nafasi yoyote katika jamii na maisha na mfumo wa maisha wa Wayahudi. Ni taifa au watu ambao hawakuheshimika, hawakuthaminiwa. Ni kundi ambalo lilionekana haliwezi kutenda jambo lolote lenye maana wala lenye heshima. Hata wakati mwingine wanasema yawezekana kwa Samaria kuwa na jambo kama hili? Haiwezekani jambo kubwa kama hili litendeke kwa Samaria, haiwezekani. Kwa sababu Msamaria hakuheshimiwa kwa lolote. Na Myahudi katika mahusiano yao ya maisha ya kila siku hakuwa tayari kushirikiana na Msamaria kwa lolote. Wala Msamaria akionekana ana jambo zuri analoweza kulifanya, lakini alidharauliwa, wala halikuonekana jambo lake hilo linaweza likawa na maana hata kama ni zuri, kwa sababu ni Msamaria, ni Msamaria. Katika mfano huu wa Bwana Yesu Kristo kwa mwanasheria, anamtumia Msamaria kufanya jambo kubwa ambalo halikupaswa lifanywe na Msamaria. Hakupaswa afanye Msamaria jambo kubwa kama lile. Hayo yaliyofanywa na Msamaria yalipaswa yafanywe na ama aliye kuhani au aliye Mlawi. Ndiye alipaswa yafanye hayo. Lakini kwa sababu zao zozote, labda kuona watachelewa kwenda kuendesha ibada, huenda walikuwa wanakwenda kanisani, labda wangeenda kwenye sinagogi kuendesha ibada, na mtu yuko pale akaona, nisichelewe kumhudumia huyu, ngoja kwanza nikahudumu ibada. Huenda huyu kuhani na Mlawi hakuwiwa kuona alipaswa atoe msaada kwanza, badala yake walichepuka. Msamaria ndiye mwenye kutoa msaada hata kama alidharauliwa. Ndiye aliyeokoa maisha ya majeruhi na kutoa msaada wa haraka hata kama kwa desturi zao hakustahili afanye hilo. Ndiye aliyemgharamia majeruhi kwa gharama zote za matibabu. Ndiye aliyemfikisha mahali pa usalama majeruhi na kumtunza. Yawezekana mfano huu wa Bwana wetu Yesu Kristo unatugusa na sisi ambao katikati ya jamii zetu, katikati ya huduma zetu, Katikati ya wajibu wetu, katikati ya matendo yetu, hatuonyeshi mifano ambayo inakinzana na matarajio ya wale tunaowatumikia au wale tunaowaongoza. Nimesema pale mwanzo, hata ninapokwenda kufanya uinjilisti, ninaposema sasa jua limetua nitalala hapa, huwa wachungaji wangu wanapata shida kweli sana. Huwezi kulala pamoja kama huyu, unajua nini? Na ni mchungaji ananiambia huwezi, ananikataza. Sema no, tunagombana, tunavutana, no, nitalala hapa, sina mahali pengine. Wananikatalia. Ungetarajia mchungaji ashukuru, mama una bahati, lakini wanasema hapana, hapafai kulala wewe askofu hapa. Na mimi nasema hapa ndo pananifaa mimi. Tunayo mifano hai kabisa. Inawezekana tukawa tunawakwaza wengi wale ambao wangetegemea waone tunasimamia na kutekeleza matendo ya huruma na yaliyo ya upendo kwa wahitaji wanaotuhitaji. Siku moja nimeitisha ibada ya watoto machokora. Ni kawaida yangu wakati wa Christmas nafanya ibada ya machokora na wakusanya watoto wote mitaani humu. Serikali haitaki useme ni machokora, hawataki. Lakini ukweli ni huo. Unipe jina lolote lile ambalo nataka niwaite, lakini machokora wale watoto, kwa sababu maisha yao wanapita mashimoni humo, wanachakura chakura vitu humo, wanapita wanalala kusikoeleweka. Kwangu hawa ndio chokora, ndio watu wangu muhimu hawa. Hata kuwapata nifanye ibada huwa sio kazi ndogo. Inabidi niwabembeleze, niombe kwa mkuu wa mkoa, niombe kwa afisa usalama, si kwa nani ambaye ni Mtanzania, ni Mtanzania. Ukifanya ibada hapa, washarika huwa wanalia, wanalia eti wamekufa. Utafikiri pengine kila msharika akitoka atachukua mtoto mmoja, twende mimi nitakulea. Ungetarajia kitu hicho kwamba kila mzazi, kila msharika aliyoko hapa baada ya machozi yale awiwe kwamba mimi nakuchukua, utakwenda kuwa mwanangu na kuchukua. Machokora wangeisha, wanatoka wananiachia. Wananiachia. Nyie hamjawahi kuona nikifanya hizo ibada hapa? Hamjaona? Nani alithubutu kusema askofu, tumelia machozi, hebu sasa tuwajibike. Mtoto moja moja, washarika wako zaidi ya 500 wanawasikiliza, wanashuhudia maisha yao, wanajieleza hapa. Ungetarajia washarika hawa ambao ndio Wakristo, ungetarajia kwamba askofu, uchokora kwa watoto tumeumaliza, kila mtoto amepata mzazi na mlezi, tatizo lingeisha. Badala yake wananiachia mimi, sina jibu, nawaletea wawape majibu, wenye kuwapa majibu hawataki kuwapa majibu. Hayo ni matatizo yetu. Mifano hai tunayo ambayo inatugusa sisi wenyewe watumishi na washarika, sisi Wakristo ambao tunajaa humu kanisani, tunafurika mpaka wanakosa viti, lakini chokoraa anayekosa mahali pa kulala pa kula anaachwa nyuma, apate msaada. Ndio hili ambalo Yesu anatufundisha. Sina hakika huko mlikotoka, huko mnakoishi, huko mnakotumika, huko mnakohudumia, kama hatuja yatenda haya yaliyofanywa na kuhani na yule Mlawi. Badala yake, jamii inayotuzunguka na jamii inayotutegemea inawaona Wasamaria ambao hawakutegemewa wakionekana wanafanya mambo ya huruma na ya upendo kwa mtu siyemtegemea, kwa mtu siyemtegemea kabisa. Kitu ambacho wanakiona kwa watoto machokora hapo stand, kuna vile vibanda vile ni vya watu. Wale wenye vibanda wamewaruhusu waweke maboksi pale nje, wanalala, vibanda vya biashara. Upande mwingine anamtumia kama mlinzi wake. Huyu ndo Msamaria wake, ndio Msamaria wa huyu mtoto. Anafanya tendo kubwa la kumstiri yule mtoto akae mahali pa salama, hata kama amemweka nje, analalia viboksi vile, amejitandikia pale chini, ndio Msamaria wake yule. Lakini huyu mwenye nyumba nzuri, ina vitanda, ina viyoyozi, hashughuliki, ni hayupo haoni.
Vibanda vile vya biashara ndio Usamaria wa wale watoto pale. Hao ndio Wasamaria wema wa wale watoto. Ukija wewe Mkristo ukasema mtoto nakupenda sana, hata kuamini ngo, hakuelewi, hajaona upendo wako, hujamgusa katika maisha yake. Atamwamini yule mwenye kibanda anayemfungia alale nje kuliko wewe Mkristo. Hata kuamini hata kidogo. Ndio anaotegemea Mungu tulifanye kama Wakristo hili. Ndilo hili Mungu analotegemea Mungu tulifanye sisi Wakristo. Yesu anatutaka tuwe Wasamaria zaidi kuliko kujifanya sisi ni makuhani au Walawi, lakini hatuonyeshi matendo yaliyochanya ya wahusuyo makuhani au Walawi ambao walipaswa wayatekeleze kwa wajibu wao. Sisi kama Wakristo, Usamaria ni wajibu wetu. Sawa wapendwa wanakongamano, Mkristo yoyote, Usamaria ni wajibu wako. Lazima uonyeshe Usamaria wako. Usijifungie na watoto wako tu, angalia wanaopita pale nje. Vitoto vingapi vinakuzunguka pale, vinapita, vinaokota okota vichokora mashimoni mle, lakini umejifungia wewe na watoto wako mle ndani, wanakula vizuri. Hilo litusaidie kujihoji kwa mfano wake Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wanakongamano, nasi tujitathmini na tujitazame na tujihukumu tukiwa machoni pa Yesu na tukiwa machoni pa jamii. Sisi ni Wasamaria zaidi au sisi ni makuhani zaidi? Sisi ni Walawi zaidi? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Na sasa tusimame nifungue ile kongamano kwa mamlaka niliyopewa na jinsi ambavyo nimeombwa na waandaji wa hili kongamano ya kwamba leo lifunguliwe rasmi kwa juma hili lote liendelee kufanyika katika usharika mkuu wa diocese, lakini pia tukishirikiana na wageni wetu kutoka Dar es Salaam, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, katika kukumbushana wajibu wetu, lakini kutuimarisha katika ufuasi wetu. Kongamano hili ambalo sasa ni la tatu tangu tuanze utaratibu huu katika diocese yetu, sasa nalifungua rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa kongamano.